Haraka basi. Kiboni. Kiboni, unajua unaniletea mambo ajabu hapa. Hapa tutakuwa tufanye mara moja tu. Au mbona unanifanya? Mbona unanifanya? Mbona unanifanya? Kama mkono pembeni bwana. Hapo Kiboni wewe. Mbona kama umevaa kipande cha jinsi humu ndani?
Kama huwezi basi.
Sasa wewe nini wakati umesunda kama unaenda kuchapwa na mwalimu wa maths shuleni?
Siendi shule.
Tulia basi. Tulia, tulia basi kwanza. Yaani
We Kiboni, mme wangu! Njoo! Njoo mme wangu, njoo!
Mbona kelele sana mama? Eh? Haya kulikoni hapo?
We Kiboni, yaani tena kitandani kwangu unafanyia mapenzi. We mtoto, mbona una adabu wewe?
Umekuta unafanya mapenzi?
Nimekuta kitandani.
Yaani Kiboni na we Kidume mmeshindwa hata kutafuta sehemu machaka, gesti, mmeamua kufanyia mapenzi humu.
Una naye huyu hata haya aoni kwenye vyumba vya watu unaingia.
Haya, mtoto wangu umemweka wapi?
We Kiboni, mtoto yuko wapi?
Friji.
Kwenye friji?
Mama.
Wewe mama wewe. Jamaa Kiboni kaua! Kiboni kaua!
Pumbavu. Huku ni kuna kinyesi huku. Kuna kinyesi huku. Wewe ni sehemu safi kabisa huku. Yaani imeng'aa imependeza kwa ajili ya mtu kama wewe. Wewe una hadhi ya kula kule na mimi. Umesikia wewe? Tena kwanza nikwambie, siwezi kukuzaa mtu kama wewe. Huwezi kuwa mwanangu hata siku moja. Kwanza ningekuwa na hilo tumbo au kizazi cha hivyo, ningekuflash. Yaani nikutupi kabisa. Eti mama, mimi naweza kuzaa mtu mzima kama wewe? Tena ukome. Shika. Kula. Fanya haraka kula. Tena nikwambie, ukirudia tena kwenda kuchukua maji kwenye friji, utanijua mimi ni nani. Mjinga mkubwa wewe. Ole wako.
Yaani mtoto anagubu huyu. Yaani kumwambia tu aje kula kuku hapa. Yaani tangu ametiona titi na kula kuku ndio amemtoka mate kiasi.
Mume wangu.
Eh.
Chakula changu kimemwagika chote au nizoe?
Mke wangu bora chakula kimemwagika, mimi kuku wote amejaa mate, yaani kama kapiga chapya na
Niongezee kidogo. Sasa mume wangu mimi nitakula hiki kidogo hivi. Baby.
Mke wangu huyu umemtoa wapi?